Serikali ya kaunti ya Kiambu imezindua rasmi mpango wao wa kuhakikisha kuwa eneo la Thika linafikia hadhi ya kuwa jiji. Gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi akisema kuwa ni eneo ambalo lilitambulika kitambo kuwa linafanikisha ajira kwa vijana wengi, hivyo kwa ushirikiano na wananchi na viongozi lazima ndoto hiyo itimie.
Tambulika kitambo kama mahali ambapo vijana wa Kiambu wengi wanapata kazi, tutaifanya ikuwe city. Vile mlivyoona, na nyinyi wengi ni Wakristo na wengine tuko hapa ni Waislamu. Inahitaji tu mtu mmoja kuanzisha jambo, sio kila mtu. Na mkianzisha inakuwa ni jambo letu sisi wote, na tunaungana, tunashika, inakuwa ni ndoto la ukweli la kubadilisha maisha ya watoto wetu.
Wamatangi akisema kuwa kaunti ya Kiambu ni nambari ya tatu katika utoaji wa rasilimali za kiviwanda kwa serikali kuu, na ikiwa watafanikiwa kuifanya kuwa jiji, basi itakuwa na manufaa mengi kwa wakazi wa eneo hilo.
Na ndio mimi nataka niwaambie watu wetu hapa Thika ya kwamba hii ndoto yetu itakuwa ya ukweli. Tukipata hii city, kuna manufaa hata sisi tukiwa uhai tutaipata. Rasilimali nyingi kwa serikali kwa upande wa industrialization, zizi tunaita industries zetu. Namba moja ni Nairobi, namba mbili ni Mombasa, namba tatu ni Kiambu.
Aidha, amepuuza siasa za baadhi ya viongozi ambao wanajaribu kusambaratisha mipango yake ya kuwatafutia wananchi maendeleo, akisema kuwa hata mwaka 2027 atakuja na ripoti ya maendeleo aliyofanya na ndio wataamua ikiwa watamrejesha.
Ukweli kumekuwa na siasa nyingi, propaganda nyingi, saa zingine wengine wanaweka vizuizi huko mbele wakifikiria ni siasa, ila hii sio siasa, ni kutafuta jinsi ya maendeleo. Ombi langu kwa Mwenyezi Mungu ni kwamba hii miaka imebaki tatu, niwafanyie kazi tufike 2027. Tukifika 2027 mimi nitakuja na report form peke yake. Sitaenda kuleta pesa shilingi 100 moja ya kupotosha watu. Sitaleta wanamuziki wa kuwaimbia ndio msahau ile vitu sikufanya, na sitakuja na wanasarakasi ati ndio niwapotoshe kwa macho muone kama ile ninasema ndio itakuwa. Nitakuja na report form. Kama report form inatosha, mimi nitaomba kazi kwa report form yangu peke yake.
Gavana Wamatangi pia amepigia upatu zaidi masomo kwa vijana ambao ndio wataendeleza mipango ya maendeleo siku za usoni.